Kuzungumza hatima ya maisha ya watoto wetu. Ndugu zangu, mabadiliko ya dunia na hasa kwenye eneo la teknolojia limezidi kuongeza gap na nafasi kubwa ya mzazi kuanza kumkosa mtoto wake. Leo tunashuhudia maisha ya wazazi yakiwa yamebadilika. Zaidi ya 80% tunaitumia katika simu zetu za mkononi kuliko kutumia muda ule kwa ajili ya kuangalia watoto wetu. Leo niko hapa nilete tafakari kwenu. Jiulize, muda ulioutumia kwenye simu yako ya mkononi, muda huo ungeutumia kwa kusimamia na kuhakikisha unaangalia maisha ya mtoto wako. Leo niko hapa kuwahakikishia, usingekuwa na kizazi cha watoto wa kiume waliokosa ujasiri shauri ya kuingiliwa kimwili. Leo tusingekuwa hapa tukakosa ujasiri wa kuwatazama watoto wetu wadogo wa kike ambao wanabakwa na kuendelezwa matendo makubwa na mabaya ya ukatili wa kijinsia. Leo tumekubali kutoa muda wetu mwingi kwenye simu za mikononi na kusahau jukumu letu la msingi la kuangalia watoto wetu. Niko hapa kuwaomba, wakati tunaendelea na maadhimisho haya ya mtoto wa Afrika, hebu tuendelee kutafakari maisha yetu na ulezi wetu wa watoto, na tutafakari muda ambao tunautumia na watoto wetu. Kina baba, niko hapa kuongea na kina baba wenzangu. Jiulize, mara yako ya mwisho kukaa sebuleni kwako kwenye kiti, ukawapanga watoto wako kwenye viti pale, ukaanza kuzungumza na mtoto mmoja baada ya mwingine, ukajua changamoto ya mtoto wako, ukajua mtoto wako anapitia nini. Mara yako ya mwisho kukaa sebuleni ilikuwa lini? Wako watu wataniambia hata nafasi ya kula sebuleni hawana, kwa sababu wakija wameshakula barabarani, wameshashiba, wao wanakwenda kuoga na kulala. Niko hapa kuwaambia jukumu la kumlea mtoto sio la serikali. Wazazi, turudi kwenye wajibu wetu. Baba, hakikisha unasimamia nyumba yako. Usiache nyumba yako ikapotea na kuanza kuilaumu serikali pale ambapo mtoto wako anavuta bangi, pale ambapo mtoto wako wa kike anapata ujauzito katika umri usioruhusu, pale ambapo mtoto wako mdogo naye anakuletea mtoto na kuanza kulalamikia serikali. Hatuchukui hatua. Hatua ya kwanza ni wewe mzazi kuichukua pale nyumbani, kwa sababu mama hana muda na mtoto, ana muda wa kuja Puma na kuuza miwa, ana muda wa kuja Puma na kuuza viazi, ana muda wa kuja Puma na kuuza vitunguu. Leo nataka nikwambie, hiyo miwa unayouza na vitunguu na viazi unavyouza, kama utapata muda na mtoto wako, yote hiyo ni kazi bure. Rudi nyumbani jioni, pata nafasi ya kuzungumza na watoto wako. Lakini ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, ziko familia na kaya ambazo zimeendelea kupokea ndugu zao. Unapokea mtoto wa mjomba wako, unapokea mtoto wa shangazi yako, unapokea mtoto wa ndugu yako kutoka kijijini huko, kisa tu amefiwa na wazazi wake. Mtoto yule anakuja nyumbani kwako. Mtoto yule usipomwangalia ndo anakuwa chanzo cha kwanza cha kuharibu watoto wako. Leo kwenye dawati letu matukio mengi ni watoto wanaingiliwa na ndugu zao ambao sisi tumekubali kuwapokea. Siwaambii waacheni wakapambane na hali zao, lakini wakati umefika wa kila mtu kuangalia mtoto wake. Ukiendekeza hii tabia ya kupokea wageni na pasipo kuchukua hatua makini, iko siku mgeni atakuharibia watoto wako wote. Tumekutana na matukio haya, unakuja kumwangalia mtoto anakwambia mjomba ananiingilia sasa ni miezi 6. Mara ya mwisho wewe kumwogesha mtoto wako ilikuwa lini? Tumezoea mtoto akishaanza darasa la kwanza anaogeshwa na dada wa kazi. Hebu leo tafakari, hebu chukua muda mtoto wako anaporudi nyumbani, muogeshe. Ukimwogesha utajua vitu vingi sana.
Na itakusaidia kujua mabadiliko ambayo mtoto wako anayapitia, ili na wewe uweze kupata nafasi ya kuongea na mtoto wako na umsaidie mtoto wako anavyokuwa aweze kukua salama. Niko hapa nimalize kwa kuendelea kuwaomba sana maafisa maendeleo ya jamii, idara yetu ya maendeleo ya jamii. Mimi ni muumini wa akili na sio elimu. Mimi ni muumini wa kutumia ubongo. Leo tuko hapa na maafisa elimu kata, tuko hapa na watendaji wa kata. Ndugu zangu nyinyi ambao mko pale Ikungi ofisini hamzidi 8, lakini tuna vijiji 101, tuna kata nyingi. Niwaombe, hebu kaeni, tengenezeni mfumo na mpango wa namna ya kuratibu na kushughulikia changamoto za watoto wetu kwa kupitia mashinari tulionayo kwenye kata zetu. Leo mratibu elimu kata hajui jukumu lake ni pamoja na kuhakikisha anaweka usalama wa mtoto. Leo mtendaji wangu wa kata ajui kwenye kata yake ana jukumu la kuhakikisha anasimamia usalama na ulinzi wa mtoto. Kazi hii tunawaachia watu 8 tu wa pale halmashauri waweze kuzunguka wilaya nzima kuratibu masuala haya. Ni wakati sasa wa wilaya ya Ikungi kuja na mfumo wake ambao utawashirikisha viongozi kwenye ngazi ya vijiji na vitongoji na kata kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo ambao wanatuunga mkono kwenye mapambano haya ya kumlinda mtoto. Leo tumetajiwa namba 116. Sidhani kama kuna mtendaji wangu wa kata anajua hii namba. Sidhani kama kuna mratibu wangu wa elimu kata anajua hii namba. Sidhani kama kuna mtendaji wa kijiji anajua iko namba ambayo hata yeye akiipiga kwa niaba ya mtoto anaofanyiwa ukatili, serikali itachukua hatua. Ifike sehemu tuwe na proper coordination ya on how to tackle hii kitu hii. Tusitumie nguvu, tutumie akili. Tengenezeni internal memo, shusheni chini na mpate takwimu na taarifa. Sisi tunasubiri mtoto amebakwa ndio tunaletewa taarifa, wakati kabla ya mtoto kubakwa viko viashiria. Kwa niwaombe sana na niwashukuru sana wenzetu wa Sisema waliotoa hii namba. Mimi nitakuwa balozi wenu kila mkutano nitaitoa hii namba, maana kuna wengine wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo askari wetu ni wachache, lakini inapopigwa hii namba inatusaidia. Hata diwani, kama leo diwani anapata changamoto ya mtoto ambaye anafanyiwa vitendo vya ukatili, diwani anachukua hatua kwenda polisi. Polisi wanaleta siasa zao pale mbele ya diwani. Nataka niwaambie hatuko salama.